Kuna nyakati ambazo kama daktari unakuwa unamuona mama ambaye ni mjamzito ambaye yuko kwenye uchungu, na ukija kuangalia kwenye vile vitabu ambavyo umekuwa unavijaza kutokana na uwezo wa kuweza kuangalia ule uchungu unaendaje, unajikuta kila kitu kinaenda vizuri, lakini inafika tu mahali unajikuta vitu vinagoma, inamaanisha uchungu unakata, mama hawezi tena kujifungua. Unajikuta unafanya kila mbinu ili uweze kuhakikisha kwamba huyu mama anaweza kujifungua kawaida, lakini unajikuta hiyo mbinu yako haifanyi kazi. Na huyu mama ukiangalia historia yake unajikuta kwamba yeye amejifungua kawaida watoto wawili. Baada ya hapo huyu mtoto wa tatu amepata changamoto ya kushindwa kujifungua. Unaweka alama ya kuuliza, nini ambacho kimejitokeza mpaka mama huyu anashindwa kujifungua kama kawaida? Unajaribu kumwekea uchungu, uchungu unakataa. Inamaanisha kwamba mama anapata uchungu kali, lakini mtoto hashuki. Hapo ndio unakuja kurealize kwamba inawezekana mtoto amekaa vibaya. Hivyo katika hali kama hii ni vyema sana mama kwanza kumsikiliza daktari, kwa sababu kuna nyakati ambazo daktari anakuwa anaona kila kitu kinaenda vizuri, lakini inafika mahali mambo yanabadilika. Hivyo kuwa mvumilivu, na kama plani ya kujifungua imebadilika ikawa ni kwa njia ya operation, utakuja kuambiwa baada ya operation changamoto ilikuwa nini.
Sasa kama nilivyokuwa nimeitangulia kusema kwamba muda mwingine sio rahisi kuweza kujua mtoto amekaaje na nini kinachotokea. Kwa hiyo baada ya kufanya operation tumekuja kuona kwamba mtoto alikuwa amezongwa na kitovu. Kwa kile kitovu kimemsababisha yeye mtoto akashindwa kushuka. Na kingine ni kwamba alikuwa amekaa vibaya, occipito posterior, na maisha kichogo kiko nyuma. Kwa hiyo ndio imesababisha kushindwa kujifungua kawaida. Hii inamaanisha nini? Sio kila wakati daktari anaweza kupredict kwamba mgonjwa atajifungua kwa njia ya kawaida. Kuna nyakati ambazo zinakuwa ni ngumu, lakini wagonjwa au wamama ambao kwenye uchungu chetu ni vyema sana kuwa wavumilivu, na mtakapopewa maelekezo kwamba inabidi kujifungua kwa operation, basi ni vyema sana kukubali, kwa sababu ndio msaada wako wa kuweza kumsaidia wewe na mwanao.
Nafikiri kwa ufupi mtakuwa mmenielewa kwamba unapokuwa kwenye uchungu ni hali ambayo muda mwingine daktari atashindwa kujua kwamba either utajifungua kawaida au utajifungua kwa operation. Kama kuna swali usisite kuuliza na endelea kutufuatilia ili uweze kujifunza zaidi.